Hai mtazamaji wangu, jina langu naitwa Lazaro Juma, ni mwenye ulemavu wa macho kama unavyoniona. Nimekuwa nikifanya huduma ya kujitolea kama mwalimu special kwa ajili ya maandishi ya nukta nundu kwa watoto walemavu wa macho pale katika kitengo cha wasioona Temi shule ya msingi. Huduma hii nimeifanya sasa kwa muda wa miaka 7 na nimekuwa nikisaidika huko kwanza na mfadhili Mary Jean ambaye alikuwa akiniwezesha kupata posho angalau la kufanikisha huduma hiyo. Lakini mwisho wa mwaka jana alifikia mahali akaniambia kwamba imetosha. Niseme tu kwamba kazi hii ninayoifanya ina umuhimu wake, kwani tukielimisha watoto wenye ulemavu tunarahisisha maisha yao, pia tunasaidia na wao kujumuika katika jamii kwa ujumla na kujiona wao pia kuwa ni sehemu ya watu. Kwa hiyo naguswa kukushirikisha wazo mahali kokote unakonisikia. Baada ya kuwa shule imenishauri na kunishirikisha kwamba ni vyema niendelee kutoa huduma na kulilia baadhi ya watu ambao walikuwa wanaitembelea shule kuona namna gani wangeweza kusapoti mpango huu, basi rasmi Mama Isabella alipokea maombi yale na kuridhia kwamba ataweza kuniongeza nguvu kidogo ili niweze kuendelea kutenda huduma mahali pale. Lakini nikuombe, kutokana na changamoto mbalimbali ninazokabiliana nazo, ikiwa ni pamoja na umbali wa kutoka mahali niliko kuelekea eneo la kazi, lakini pia ughali wa maisha katika jiji hili, lakini pia uchache wa kiwango cha fedha inayopatikana, ni kushirikishe mpendwa mwenzangu kuona namna gani unavyoweza kunijali hata nami kuona kwamba napata moyo na nguvu katika utendaji wa kazi. Ni kweli mwaka huu amehitimu watoto wawili katika wale ambao nilianza nao kuwafundisha. Ninaamini kuwa matokeo yao yatakuwa vizuri sana. Tazama kwenye mtandao utaona jina la Lisa Lucas, lakini utaona Eric Corneli, watoto ambao ni wenye ulemavu wa macho, na ninaamini kwamba matokeo yao yako vizuri. Tunao watoto wengine ambao tunawaendeleza, wengine wakiwa chekechea na wengine wakiwa darasa la 6. Ni kushauri mpendwa unayenisikia au unayenitazama, kwa vyovyote unavyoweza kuniunga mkono katika hili, kuona kwamba na mimi maisha yangu angalau yanafikia kuweza kujimudu, ni kushirikishe. Ona uhitaji. Ona uhitaji kwa namna yoyote, maana singeweza kusimulia mengi. Wewe na wewe unaweza ukatazama ukaona hali ya maisha ilivyo. Kwa vyovyote vile unavyoweza kuniunga mkono kuwezesha huduma hii, maana tunachokifanya ni kwa ajili ya maendeleo ya wengi. Mimi ni mmoja, lakini hao tunawafundisha ni wengi, na ni kwa ajili ya manufaa ya kwao, lakini na jamii nyingine itakayokuwa pamoja nao. Yaani yawezekana ikawa pamoja na wewe pia bila kujua, maana baada ya hapo watoto wale watakapopata elimu, yamkini baadaye wakaja kuwa na mchango katika maisha au katika serikali. Kwani tunaona kwamba hata katika bunge la katiba lililopita ambalo baadaye halikufanikiwa, lakini kulikuwa na mlemavu mwenye ulemavu wa macho ambaye alisimama pale, lakini baada ya hapo Rais Mheshimiwa John Pombe Magufuli amemkumbuka na kumweka kuwa katibu katika ofisi ya waziri mkuu. Kwa ni jambo ambalo linaonyesha kwamba walemavu pia wanaweza wakiwezeshwa. Niseme kitu kimoja tu kwamba jamii ya Arusha tunatamani kuona walemavu hawafichwi, wanaletwa shuleni, wanapatiwa elimu na wanapata namna za kujimudu, wasifikie hatua ya kuwa na maisha magumu na pengine kujuta kwa nini walizaliwa Tanzania. Lakini ili hili liwezekane, pamoja tukishikamana tunaweza kubeba mzigo. Kwa ujumla ni mgumu na mzito, kuna changamoto nyingi. Hata mimi pia pamoja na kujitolea, lakini yako magumu nayoyapitia, lakini wewe unaweza kuwa faraja. Niseme tu kupitia hii nafasi niwashukuru kipekee kabisa madereva wa magari na hata wa bodaboda ambao wamekuwa tayari kunivumilia wakati napovuka barabara zile kutokea kule juu kabisa Sekei kushuka hadi kufika huko Faya mbali, ambao wamekuwa tayari kunivumilia ninapovuka, wamekuwa tayari kunisaidia kwa namna inavyowezekana.
Si tu madereva bali hata wananchi wengine wa kawaida ambao pia wamekuwa tayari kusimama na mimi, kunivusha, kunisaidia, kunishika mkono, kuniunga kwa namna yoyote ile. Yawezekana wewe pia unaweza kuwasapoti kwa namna yoyote.